Nikazielezea, ila kuendana na muda nitataja chache ambazo ni muhimu kama darasa tunaziface, na mimi kama kiongozi ninaweza nikazitatua kutokana nina uwezo huo. Swala la kwanza ni kuhusu taaluma. Kwanza nitarekebisha ratiba. Kuna tatizo tunalo face kama darasa kwa sababu ratiba hazijakaa clear kwamba tunafanya CAT kwa muda gani. Unashtukiwa tu from nowhere unafanya CAT. Tungekuwa na good preparation ingetusababisha tukawa na ufaulu ambao ni mzuri na kuinua taaluma ya chuo chetu. Jambo la pili ambalo ningeweza kulisema likainua taaluma yetu ni kitu ambacho tunakiita makeup test. Makeup test ni nini? Makeup test ni mtihani ambao kwa sababu tunajua kwa semester moja tunafanya CAT mbili, CAT 1 na CAT 2, then UE. CAT 1 ina 25%, CAT 2 ina 25%, then UE ina 50%. Lakini makeup test ni mtihani ambao tuta negotiate na mwalimu in case labda tumefanya CAT 2 wanafunzi wengi sana wakadondoka, let's say below 50, let's say wanafunzi 20, na lengo letu sisi kama darasa tunasema let us move together. Hatuko tayari kumuona yoyote anarudi nyuma kufanya sapu ama kukeri kurudia mwaka. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba tuna negotiate na mwalimu husika. Makeup test ni huo mtihani ambao utafanyika na wanafunzi ambao watakuwa wamepata below 50, watafanya mtihani wao huo, then wakija kujumlishwa na UE tutaepukana na vitu kama SAP and carry. Hilo ni kuhusu academic. Swali lingine ambalo ni changamoto kwa darasa ni kuhusu Wizara ya Fedha. Fedha ni changamoto sana kwa sababu mwaka wa kwanza tumeface changamoto ya kukosa mikopo wengi. Wanafunzi kama takriban 40 nikiwemo na mimi navaa husika kwa sababu kiongozi lazima uwe na uchungu, yani inani face kwa sababu can you imagine unasoma MD huna mkopo? It's tough. Kwa ipo haja ya kunyanyua sauti kwa wengine, kushirikiana na waziri atakayekuja, waziri wa fedha, kuona tunafanyaje, either kama in case kwa mwaka huu hatupata, basi tuongee na ofisi ya principal ama mshauri wa wanafunzi aweze kuongea, maana hapa Mbeya kuna wafanyabiashara wakubwa wanaweza wakadhamini wanafunzi kadhaa wakaweza kupata wakasoma, tungeweza kuinua pia hao. Swala lingine kuhusu kusaini, hilo limetuface sisi sana kwamba unakuta tuna sign kwa miaka ya mwaka wa tatu, wa nne, wa pili, wana sign kwa kutumia alama za vidole, lakini sisi tuna sign kwa kutumia manual sheet. Ni changamoto kwa sababu inakubidi usubiri kama kwa si, sio kwa siku, kwa wiki mbili tatu. Can you imagine huna hela kwa wakati huo, unaishije? Ni ngumu. Kwa hiyo ipo haja ya kunyanyua sauti ama kushirikiana na waziri wa fedha atakayekuwa ameteuliwa kwa wakati huo kuona tunatatuaje hii changamoto.
Omba kura mama.
Jamani, jina langu ni Nasra Idi Sultan. Zipo changamoto nyingi kama 12, ila kuendana na muda siwezi kuzitaja, tutakutana wakati mwingine, ila naombeni sana kura zenu. Nasema sauti yako ni wajibu wetu.